Mueleze kwa faida ya sisi ambao hatufahamu kabisa.
Kwa ufupi, LC kwa mara ya kwanza kukutana naye nadhani alikuwa ni rafiki na mke wangu. Yeah. Kwa baada ya kukutana na mke wangu
Ana moyo eh?
wakawa wamezungumza hivyo, wakasema kama mume wangu anaimba basi huo ndio tutakutana. Kweli akanikutanisha naye, nikakutana naye, tukaongea, tukaongea, basi nikamwambia
Mkiwa watatu.
tukiwa wawili guys.
Okay.
Poa, tukiwa mtu tatu. Baada ya kuongea nikamwambia okay, basi kuna kazi nataka tufanye hivi. Umeona? Kwa hiyo naye akanisikiliza, nikampa idea hivyo.
Time ambayo mnakutana alikuwa ana ngoma zake tayari au alikuwa ndo anaanza kabisa, wewe ndio umemleta kwenye game?
Yeye ana ngoma zake, lakini ilikuwa ni tofauti na muziki tunaofanya sisi. Yeah, yeye alikuwa anafanya gospel.
Umemkimbiza kondoo watu.
Lakini hivyo walivyo, kwa sababu mimi najua msanii anaweza kufanya kazi yoyote. Hata mimi sasa hivi nikiletewa gospel naweza kufanya fresh.
Yeah.
Kwa hiyo ya hadi taarabu.
Hata taarabu ni unapita.
Safi kabisa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo baada ya kukutana naye akanambia ya mwenye natamani kufanya kitu kama hiki. Ya nikamwambia basi tufanye. Tukafanya.
Safi, hamna noma. So uliridhika na kiwango chake kwa kiasi gani?
Na mimi nimeridhika. Kitu cha kwanza kwa sababu nadhani sasa hivi nitarudia tena. Nisharudia kwamba sijai kufanya kazi na mwanamuziki wa kike.
Na ulikuwa unamsumbua sana. Hey,
Yeah, nilikuwa nishakusumbua sana. Kwa hiyo nilivyoona anasema na nishasikiza nyimbo zake za gospel nikasema yeah, ngoja tufanye kitu.
anajua. Okay. Okay. Fine.